Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, ukisoma katika mwongozo wa Sayyiduna Ali wakati anamtuma Malikul Ashtari katika nchi ya Misri kwenda kuwa kiongozi, katika risala ile jambo la kwanza anamwamrisha ukifika kule ukakushanye pesa, kwa sababu huwezi kufanya kazi bila ya pesa. Anasema jibayata kharajiha, kukushanya kodi. Hii kodi mnayoiona leo hii katika serikali haijaanza sasa hivi, imeanza wakati wa Mtume, na Amirul Mu'minin anamwambia Malik al-Ashtari, ukenda Misri, jambo la kwanza uchukue pesa kwa watu, ukushanye kodi, jibayata kharajiha. Kwa hiyo hili suala la kodi haitakikani mtu alikimbie katika nchi anayokaa, aitoe kwa utaratibu unaotakikana, bali ndio mwongozo wa Uislamu, na ukikimbia utakuwa unaenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Amir al-Mu'minin anamwamrisha Malik kama kiongozi, gavana, kwanza ukifika kule chukua kodi, jibayata kharajiha, ukushanye. Jinsi gani umuhimu wa kutoa? Anaenda kukushanya kwa nani? Kwa watu kama sisi hapa. Kwa hiyo hakuna ujanja wa kukimbia kutoa, na ndiyo mwongozo wa Mungu, na ndiyo suna ya Mungu, na ndio mwenendo wa maimamu salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hiyo hizi kodi hazijaanzishwa leo ukasema mimi nakimbia katika serikali yangu hii inaongozwa na Mkristo sitoi. La, wewe unakunywa maji katika nchi hiyo ya Kristo, haya maji yanalipiwa, unatakiwa umeme huu ukiiba, ukifanya usema mimi naiba, naibia, huibii serikali, unamwibia mwenzio kama wewe aliotoa pesa yake. Jibaya takharajiha. Angalia maneno ya Amir al-Mu'minin.